Sasa hivi game ya Bongo Flava inazidi kunoga kinoma noma kwa sababu kumekuwa na competition kati ya wasanii mbalimbali, na hiki kimefanya wasanii wao wenyewe kama wafahamu ni namna ambavyo wanatengeneza pesa nyingi sana kutokana na hizi battle ambazo zinaendelea sasa hivi. But tuliona last week ambao kuna ngoma ambayo iliachiwa ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Ngoma inaitwa Sensema na ikaja ikazua mijadala mingi sana mtandaoni baada ya msanii kutoka Mbeya anafahamika kama Baddest 47 kulalamika kwamba ile nyimbo ni ya kwake, ila kilichotokea S2kizzy amemfuta vocal zake, then akaingia mshikaji wetu Konde Boy kwenye hiyo ngoma, wakaifanya ile ngoma na Rayvanny, then wakaja wakaiachia. So malalamiko akawa mengi sana, lakini mwisho wa siku S2kizzy mwenyewe akaja akafungua kaelezea kwamba hata yeye Baddest hajamzuia kuiachia hiyo ngoma. Kwa hiyo Baddest pia anaweza akaachia hiyo ngoma ambayo humo ndani yuko na Rayvanny. Kwa hiyo hakuna ubaya wote ambao umetokea. Sasa kipindi story hiyo na trendi, bwana Diamond Platnumz akaja akabadilisha upepo kabisa. So tukaja kuona ile clip ambayo imetembea ikimuonyesha msanii kutoka nchini Marekani Chris Brown akicheza Komosava, lakini mwisho wa siku akichukua ile clip akaenda kuiposti kupitia page yake ya TikTok. So ni posti ambayo ilitembea sana, kila mtu akawa na posti na kumpa hongera Diamond Platnumz kwa hiko ambacho kimetokea Chris Brown kuchukua nyimbo yake ya Komosava na kuanza kuicheza. So hiko ni kitu ambacho kikaa kimetake headline na vitu kama hivyo hapo. Lakini mwisho siku tukaja kuona watu mbalimbali wakijaribu kuzungumzia hilo. Kwa mfano DC wa Instagram Mwijaku alisema kwamba alisha kumwambia Diamond, yani njia ni ile ile, kuwafuata mastar inbox na kuwaambia tunataka collabo na vitu kama hivyo hapo. So ikawa ni kama utani fulani hivi Mwijaku ambao alikuwa anaelezea kwamba yeye ndio connection ya Chris Brown na Diamond Platnumz, hadi kapelekea ile video clip ile ambayo ilimuonyesha Chris Brown akicheza Komosava. Sasa tukiachana na hiyo, juzi kati bwana mwanetu amedondoka pande za Ufaransa pale kwenye onyesho fulani la mavazi. Kipindi ipo katika ile onyesho bwana, akiwa kwenye gari anarudi hoteli, Diamond bwana akamDM mshikaji wetu bwana Jason Derulo. Wakati ana DM akamwambia kwamba anatamani afanye naye hata kazi. Wakati anamDM mchizi akamjibu pale akamwambia bwana haina shida, fanya cha kufanya, nitumie hiyo ngoma yako alafu tuweze kufanya hiyo ngoma. Sasa hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz kimekuja kubadilisha upepo mzima, kwa sababu story ilikuwa ni Sensema ya Rayvanny pamoja na Harmonize, lakini hivi ambavyo amefanya Diamond tu, story ya Chris Brown kucheza nyimbo yake na tukio la Diamond kupiga story na Jason Derulo kuhusu swala la ngoma likaja kubadilisha upepo mzima. Kwa sasa hivi kila mtu anamzungumzia Diamond Platnumz, na story ya wimbo wa Sensema na Rayvanny pamoja na mshikaji wetu Konde Gang imekufa kabisa. Kwa hiyo hii ndio vita ya muziki ambayo sasa hivi inaendelea kwenye upande wa Bongo Flava kati ya Diamond Platnumz, Rayvanny pamoja na Harmonize. Na hiki ndio kitu ambacho watu wanasema walikuwa na kimisi, kwa sababu hakuna haja kugombana kwa kurushana maneno sijui na nini na nini. Kinachotakiwa sasa hivi tutengeneze bifu za kutengeneza ngoma kama hivi. Mashabiki sasa hivi wengine wako upande wa Diamond Platnumz na pia kuna mashabiki ambao wapo sasa hivi upande wa Rayvanny pamoja na Harmonize. Hiyo ndio story ambayo sasa hivi ina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, nikombe tu unaweza kusubscribe, lakini usahau kubonyeza alama kengele. Hii itakusaidia kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Ciao.